Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.
Moja kati ya stori kuhusiana na mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, Jokate Mwegelo, mmoja wa wapenzi maarufu wa Yanga ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Jokate Mwegelo amewataka wapenzi wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam wakati watakapopambana na watani wao wa jadi, tunamzungumzia Simba. Mchezo huo wa ligi kuu ya bara Tanzania ambapo Yanga ndio watakao kuwa wenyeji unatarajiwa kupigwa kesho saa 11 jioni kwenye uwanja wa Taifa. Ikumbukwe katika mchezo wa mzunguko wa kwanza baina ya timu hiyo uliishia kwa sare ya mabao 2-2. Simba waliongoza kwa mabao 2-0 kabla ya Yanga kupambana na kuchomoa yote ndani ya dakika 7. Akizungumza na Champions ambao ni gazeti la Jumamosi, Jokate alisema Yanga watashinda mchezo huo wa Jumapili kutokana na ubora wa kikosi chao. Sina wasiwasi na timu ya Yanga. Naamini itashinda tu mbele ya Simba. Nawaombea mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi uwanjani wakiwa wamevaa jezi za timu yetu ili wawape morali wachezaji wetu waweze kupambana kupata ushindi, alisema Jokate. Aliyetikisa fani ya urembo mwaka 2016 ikidaiwa ndiye aliyestahili kutwaa taji la Miss Tanzania baada ya kupewa ushindi. Aliongeza kuwa kwa kauli mbiu ya Yanga kuelekea mchezo huo ni vaa kabisa, ni kuvaa ubingwa kabisa. Basi kila shabiki avae jezi ya mshabiki au mchezaji wa timu ya Yanga anayempenda ili kunogesha siku hiyo wakiwa kama wenyeji wa mchezo. Kwa sasa nipo kwenye ziara huko vijijini, ila natamani niwepo uwanjani siku hiyo, lakini hata nikishindwa kwenda najua vijana wetu hawataniangusha, tutashinda tu, alisisitiza Jokate Mwegelo. Kwa upande wake, meneja wa masoko na mawasiliano ya GSM Group Matani Nkuru alisema wametangaza jezi za kutosha ili shabiki wa Yanga aweze kupata na kwenda nayo uwanjani Jumapili kushuhudia pambano hilo, so la kukosa. GSM tunafahamu mvuto wa mchezaji huyo, na tukiwa kama wadhamini wa Yanga na watengenezaji rasmi wa jezi za klabu hiyo, tumehakikisha tunatengeneza jezi za kutosha zenye ubora wa hali ya juu ili kukidhi mahitaji ya wanayanga. Jezi zimeshaanza kuuzwa katika maeneo mbalimbali na zaidi ya maduka ya GSM yaliyopo Mlimani City, Pugu Mall, Lumumba na kwingineko. Hivyo kila shabiki wa Yanga ahakikishe ananunua jezi halisi original ya Yanga na kuepuka kununua zile za mitaani ambazo hazina maslahi yoyote na klabu yao, alisema Jokate Mwegelo. Jezi zetu zipo katika ubora wa hali ya juu unaolingana na hadhi ya klabu ya Yanga. Ni waombe wana Yanga wasikubali kununua jezi za mitaani ambazo ni za wajanja wachache ambao wamekuwa wakipiga fedha kwa kupitia nembo ya wanajangwani hao. Ndugu mtazamaji, hiyo ndo update ambayo nimeona nisikae kimya nikusogezee kuhusiana na kandanda hiyo, kuhusiana na kesho ambapo watakichapa hapo ni Yanga na Simba saa 11 jioni. Kama tukikumbuka wiki iliyopita iliishia tu 2-2. Sasa kesho sijui itakuwaje. Mwambie na mwenzako asisite kabisa kwenda uwanja wa Taifa pale kushuhudia kandanda hilo. Ni wako Jraww, usisite kusubscribe pamoja na kutana on notification, utakuwa umetisha kinoma noma. On air it's Jraww, tukutane tena next time.